Bana, Wanajoree siku zote. Welcome bana. Siku zote ni respect. No respect, koni show respect.
Keep it locked pale YouTube Wanajoree.
What's up my people? Rada ni safi. Podcast nyingine na leo tunaongelea respect. Heshima. Heshima vile tunaweza ishi na wasee kwa street. Unajua heshima ni kitu ya maana. Na hata kuna wasee wako na talent kushinda watu wengine, kuna watu wako hata greater than kina Messi, kina Roro, lakini heshima ilifanya kina Roro wako bezo wako na heshima inaweza ukuwe mali huko. Kama kawaida mimi ndo host na unajuanga mimi ni Juicy World to the World na nimekaa leo na baraza yangu hapa hivi nataka tuongelee heshima. Na tutaanza introduction hapa kwa my boy hapa Brown Boy, Kapelo Mdaga Dush.
Ah, Olan Olan.
Mwambie wewe nani?
Uni Gwedhe na Kapelo siku zote keep it locked.
Aro. Oh God. Keep it low.
Bana, tuko hapa hivi.
Tuendelee.
Baba Zuri hasa kwa kama kawa.
Pinocchio 20 Sifuna.
Mi niite JJ, mana JJ locked in.
Maana JJ. Aro, na hiyo crew, hiyo ndo crew leo tunataka kuongelea nao respect. Na tuone hiyo respect inasaidiaje kwa society. Iko unajua kitu yote iko nao lazima kuwe na returns. Sasa leo tunataka tuongelee respect. Respect mtu anafaa kuwe nao aje, ni inaweza msaidia aje kugrow kama youth, si ndio? Ajode. Heshima. Wewe ongeleaje heshima?
Unajua heshima kwanza, ndo heshima ikuwe heshima, lazima ujue boundaries zako, si ndio? Ndio ikuwe heshima eh.
Boundary.
Saa tujue kuishi na wasee ndo at least hiyo heshima iendelee kukua.
Kuishi na watu bazuri. Wewe unaishi na watu vizuri kweli ama wewe watu wakisema ati amehamia huku? Hey, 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 hey. Ati ndo bazuri amepita. Fungeni milango.
Lakini haifai hivyo. Unajua tukiongelea heshima Jeff, kila msee ako na sako yake. Unaona Kapelo ako na sako yake kadogo, wewe pia uko na sako yako, mimi niko na yangu, kila msee ako na sako yake, unaona. Sasa tukiongelea heshima, wewe ni heshimu nikuheshimu. Juu sijui penye nitakutoa kesho. Labda juu nilikuheshimu utanisaidia kesho. Ni hivyo tu.
Na sasa umesema sako na sako unajua zafaa zirelate. Ni issue gani zenye tunaonanga ziko kwa nini kwa watu yenye mtu ana respect kwa mwenzake, anadharau mwenzake. Ni issue gani unaona sana sana inachangianga mtu adharau mwenzake? Ndo kusikuwe na respect.
Unajua Jeff, kwanza unajua rafiki yangu si rafiki yako. Unafaa ujue hivyo. Labda wewe ni rafiki ya Mdagala juu alikupatia dem. Na mimi ni rafiki yako juu labda nilikupatia do. Sasa kuna tofauti. Best yangu si best yako. Unafaa pia ujue hiyo.
Mdagala. Wewe unasema aje?
Lakini hapo hebu kwanza hapo kwa demu wetu hapo. Hapo kwa dondo niko. Bana, heshima lakini heshima tu ni hivyo mtu amesema. Kila mtu ako na yani kisako tu yake, ni short boundaries zako. Sasa ndio sasa heshima ikue inafanya ni venye wewe hutaki pia mimi niingie nivuke sako yako, pia usivuke yangu. Unaona sasa?
Na ni issues gani zitafanya nivuke yako?
Unajua kitu issue ya kwanza ni saa zingine unaonanga height. Hii tuseme unaweza pata msee ni mfupi na wewe ni mrefu. Kwani si ndo? Sasa
Kuna watu wafupi wako na stamina.
unapata wacha hata unapata hata huyu mtu mfupi tu huyu anadharau mtu mrefu.
Ogopi ngoto.
Na bado unaweza pata tu bado msee bado mrefu bado anaogopa msee mfupi. Msee mfupi. So unaona? Ndio hivyo tu. Sasa ni heshima wewe niko ni heshimu nikuheshimu. Ndio hivyo.
Kuna hii respect pia kwa watu wakubwa. Unajua kuna mayut kisizi, kuna heshima yetu nafaa kuwe nayo. Kuna wasee wa bigi, kuna wazazi. Unajua pia nafaa tu relate na wao, si ndio? JJ, unafaa tu relate aje na nini? Na watu wakubwa wetu, wazazi, watu wa society.
Okay, vile nimewambia hapo kwa kamera, najua mnaniona vizuri. Hii show yetu ya leo nimeitwa hapa nikuje nipige gumzo hapa kuhusu heshima. Na unajua heshima, mkiongelea heshima kwa upana, wewe heshima tunaweza ongelea, tunaweza chanua ndani kwa upana, lakini sasa nataka tusiweke kwa upana, sio? Nataka tujue tu heshima ni nini, sio?
Naam.
Hii heshima kwanza, mimi nalingana, naishi aje na wewe ama nakaa aje na wewe, sawa? Ndo unipe heshima ama nikupe heshima, nategemea wewe umenichukua aje. Unaweza kuwa baba mtu, sijakataa, Baba mtu ndio, hata pia mimi nakuja hapo, pia mimi nilizaliwa, sio? Niko na baba ama sina baba? Si niko na baba.
Una baba.
Nilizaliwa. Sasa hii heshima tunaiweka kwa ile kategori gani kati ya baba na huyu mnajiitaje? Tunajiita Gen Z, si ndio? Gen Z si ni ya kisasa, sio? Sasa hii heshima unapata huyu Gen Z kuna ile heshima yenye baba hatampatia. Unaona? Kwa nini hatampatia hii heshima? Hatampatia heshima kwa nini? Ataona huyu ni mtoto mdogo huyu, hata nikimguza hata nywele hivi hakuna kitu atanifanyia.
Hata nifanye kitu.
Sawa. Lakini haifai hivyo. Haifai kabisa. Inafaa huyu mtoto mdogo kwanza unampa mwelekeo kwa sababu ni
Ah, mimi mzazi.
Mzazi.
unampa heshima ya kwake. Kwa sababu pia uko na mtoto unataka kupe heshima, sio?
Heshima.
Sasa inategemea unakaa aje na mtoto na huyu Gen Z. Unakaa aje kama mzazi, unakaa na yeye aje? Juu pia tangu afike hiyo Gen Z umemzaa ni kama mwanako. Sasa hapo lazima heshima ikuwe ile, tutaichandanua aje ama Kiswahili nitasema aje? Nitaisema aje na Kiswahili ama tuitandanue aje na Kiswahili? Tutaichambua aje na Kiswahili?
Heshima.
Hiyo heshima sasa wewe tutaifafanua aje kwa upana?
Oh, hiyo Kiswahili yako bwana lakini sasa vile ameingia Kiswahili itabidi tumeingia. Sasa ni yale ni masuala yapi ambapo tunafaa tuweke katika jamii ndio ili kuwe na heshima, ili kuwe na mdadala. Ulikuwa na maoni, ni masuala yapi?
Si ni kitu ya kwanza ni wewe jiheshimu kwanza.
Unajiheshimu
Wewe kwanza, wewe kiwewe.
kivipi?
Mimi kama yani kimimi sana napaswa kujiheshimu. Ile niseme kama najieka nakuwa msafi.
Safi.
Na yani si vitu naambiwa tu, yani unapata nakuwa presentable, unaona sasa. Mtu akiniona hivi anaona mse huyu mtu kwanza amejiheshimu. Na ukishaona tu nimejiheshimu hivyo, utaona huyu mtu siwezi mpelekea mchezo, lazima nimheshimu hata pia yeye. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza wewe kwanza unafaa unajiheshimu. Hiyo ndio nini yangu ya kwanza. Wewe jiheshimu kwanza ndio uheshimiwe.
Na hii swala ya sisi wenyewe ndo tunafanya watoto sana sana wako around hawana heshima kwa watu wakubwa. Ni tabia gani sisi wenyewe tunafanyanga yenye mtu akiona anaona hata ina haja nikuwe na heshima kwa watu wakubwa?
Basa kwa mtoto wako.
Bazuri. Wewe unaweza sema aje kuhusiana na maoni?
Kuhusiana na hiyo maoni Jeff, unajua kwanza, unajua watoto siku hizi ni kama washaanza kujua nasema rights zao, unaona? Sasa kwanza before tuongelee hiyo story za watoto, unafaa ujue difference between respect na rights, unaona?
Respect na right.
Juu watu hiyo wanajua rights zao sana, wanakosa kukuheshimu. Unajua kitambo unapata mzazi amekutoa huko, amekulea vizuri, umetokea kama uko bie. Siku hizi utapata ati mimi najua rights zangu bana, wewe huwezi niambia, huwezi nipeleka mahali, unaona? Ashakuambia wewe hakuna kitu unaweza mfanyia, anaweza enda hata kushtaki mahali, unaona? Kitambo unajua ulikuwa unaweza tuma mtu hii, enda uniletee hii nini nini nini, anaenda. Sasa hii huwezi, anakwambia mimi hakuna kitu unaweza nifanya, unaona? Vitu kama hizo pia unafaa ujue rights pia ziko. Rights ndo zinaninia heshima kabisa.
Sasa we kwa maoni yako na unasema kuna vile pia sisi wakubwa tunachangia wale watoto kukosa heshima.
Kwa maoni yangu ilikuwa tu ni hiyo, ajude.
Ajode.
Labda.
Unajua vile amesema rights, tofautisha kuheshimu mtu na kuogopa mtu. Unaweza kuwa hizo enzi za kitambo ulikuwa unaogopa, hukuwa unaheshimu. Ulikuwa unaogopa mzazi, hukuwa unaheshimu mzazi. Unaona? Lakini saa hii watoto wanaweza jua kuheshimu mtu. Juu wenyewe wanaona kuna vitu zingine ukifanya mtoto atakwambia tu umefanya mbaya. Umeona? Vile unaweza kaa chini saa hii na mzazi wako msemezane, mbonge. Lakini sasa ile enzi ulikuwa unaona akikwambia fanya hivi ni hivi, fanya hivi ni hivi. Hiyo unamuogopa, umheshimu. Ukimwona ni mbio.
Sasa hiyo ni kuogopa.
Hiyo ni kuogopa. Saa siwezi sema tunachangia kwa heshima kwa society na watoto kudharau watu wakubwa. Hao watu wakubwa pia kuna masaa ingine wameweka sasa ile kuogopa yenye tulikuwa tunaogopa kitambo wanataka waogopwe hadi saa hii wasiheshimike. Unaona hao watu wakubwa pia waone mpaka.
Waone vile na watoto. Mpaka. Oh, hiyo iko fit. Sasa ambapo mnasema sasa tuseme mkiangalia heshima, mkiangalia serikali na heshima, kuna vile serikali inaheshimu wananchi ama kuna vile wananchi, nataka muangalie Eh.
Kidogo kabla Agenda hapo kwa Badhi Austin, hapo kwa rights na heshima. Rights, hata kama kuna rights, lazima kuwe na heshima. Unaona sasa?
Eh.
Juu sasa kwani right, itakuwa right gani hiyo sasa? Kwani kutuma mtoi, unatuma mtoi kwa duka, enda kwa duka. Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi.
So maybe ametumwa sigara.
Unamtuma je sigara?
Ndio maana tulianza na boundaries.
Si umemtuma?
Sasa si hapo kuna boundary sasa, ndio kwa maana unaona, si ndio?
Boundaries zako. Huwezi tuma mtoto
Huwezi tutuma mtoto, unatuma je mtoto sigara bana? Wewe bana, hizo vitu zako enda utumie na
Siko kwa duka.
Unajua mwenzangu hapa vile unaongea, eh? Unajua wazazi si ndio tuko na makosa, tukiangalia pande ingine utapata mzazi, eh? Mzazi anatuma mtoto sigara dukani. Wewe hebu niambie yo, kuna mahali hapo usiku, kuna mahali nut fulani utatuma aje mtoto sigara?
hiyo haifai.
Wewe utatuma aje mtoto sigara?
Si maybe pengine mzazi ako addicted kwa tumbaku, unaona?
Haifai aje. Si ajiende.
Unajua, wacha nikwambie, unajua hata mimi naweza sema ndio, mimi pia mimi si baba mtu, lakini mimi ni mzazi. Sawa. Lakini kile naweza sema hata wazazi wenyewe wanakuanga na makosa. Unapata mtu uzeeka, sio? Unapata mtu ameishi amezeeka, sasa hata hana nguvu ya kulea tu mtoto, kumwambia wewe fanya hivi mwanangu, fanya hivi, unaona? Unapata ashazeeka, yani hana nguvu.
Lakini ako addicted kwa zile nakupata.
Sijui wanipata kweli? Wanipata. Hana nguvu. Sasa itabidi tu sasa huu mwanake atamcontrol kulingana na vile yeye amemweka. Itabidi kama ulimweka ulimlea vyema, atakucontrol vyema, lakini kama ulimlea na ubwaga ubwaga huku, atakupeleka tu hiyo njia yenye unataka huyo.
Atakuwa na ubwaga bwaga.
Hiyo njia huo na huo njia ni mbaya sana. Sasa utaona sasa hapo heshima haitakuwa hapo.
Eh,
Heshima hautakuwa hapo. Hapo ndo sasa utaona sasa boundaries hapo
heshima ndogo itavuka
Na mkiangalia masuala ya serikali na sisi vijana, mnaona heshima, kuna venye tunaheshimu government na government inatuheshimu, na ni masuala gani inafanya tusiheshimu government na government isituheshimu? Ajoli, tukianza na wewe hapo, maoni yako.
Tukianza kwanza hapo kwa serikali na vijana, heshima inakosekana kulingana na ahadi umetuahidi, na unajua ahadi ni deni na inafaa ilipwe.
Hadi hewa.
Umetuahidi lakini umefanya nini? Hujatekeleza. Vitu kama hizo itafanya sasa mimi obvious nitakuwa naona wewe ni mtu wa ujinga, na mtu wa ujinga nikose heshima tayari ishafanyika.
Ujinga.
Kosa kuniheshimu wa kwanza, heshima yangu sasa kukosekana kwako ikakuwa sasa ile kubwa zaidi.
Na mkidhani tuseme government ikuwe na heshima kwa vijana, ni masuala yepi yatainuka ama ni sekta gani hiyo ya serikali inaweza inuka heshima ikiingilia kati? Baadhi Austin.
Unajua Jeff, kwanza tukiongelea ati government, yani serikali na heshima. Hakuna heshima. Unapata mwananchi huko ameenda ashatusi rais, oh rais nini nini nini. Unapata oh rais ameongea vibaya kuhusu kiongozi wake mwingine. Viongozi wametusiana, viongozi wakishatusiana huko utapata hata wao watoto wadogo wameona kwa news, oh umetusi mtu kichwa yake ni kubwa, masikio imekonda. Yeye tena atatumia hizo maneno kwenda kutusi nao mtu mwingine. Akishatusi nao mtu mwingine, utaletewa maneno mtoto wako hana nini? Hana heshima.
heshima.
Wewe utakuja ufanye nini? Umpige. Tena kukosea heshima wewe, tena wewe sasa kama mzazi wake. Unaona vitu kama hizo tu Jeff.
Oh, na sasa nikuulize, tukiangalia hapa nchi yetu jirani Tanzania, Suluhu, kuna venye anajaribu kutukashifu kama majenzi wa Kenya, kama tumekuwa influence wa East Africa.
Ndio tunaangalia tu sasa kuna heshima tu.
Unaona majenzi kuna vile wanakosa kosa nidhamu katika nchi yao, lakini akiongea kuna venye wanamuattack. Nimeona hadi Aliban kuna ma content creator kama Mjaka Mfine, sijui Mokaya, wasiende Tanzania. Hiyo unaona ni anafanya vizuri ama kulingana na wewe, juu wewe ni Mkenya, wewe kulingana na wewe anafanya aje? Anafanya vizuri ama anafanya vibaya ama anafaa zidi afanye hivyo? Ama unaona aje?
Unajua anafanya vibaya sana. Vile nimekwambia hao viongozi wanatusiana huko.
Anafanya vibaya.
Anafanya vibaya. Unafaa
Anafanya vibaya je na anajaribu mkono heshima.
hakuna heshima, anafanya
Jode, unaona
Jeff, nikiingilia kati kwa hiyo sekta, niwakumbusha tu.
JJ. Wakumbushe.
Niwakumbushe tu, sio?
Wakumbushe.
Niwakumbushe mimi JJ.
kazi yao.
Not a coincidence, but I can say it. Yeah, no, I JJ and you are in Wanajore.
Wanajore.
Yeah, donge.
Yeah, don't come on.
So, umesema ulikuwa unaongeleza hiyo story ya sisi kama maGen Zs tumekosea Watanganyika, Watanzania heshima.
Eshi. In East Africa in general.
Suluhu anasema hivyo, sio? Mi kile naweza sema, unajua kuna talanta, hiyo ni usanii.
Yeah.
Na unaona kile yenye hawa Wajackoyah Fine wanafanya, mi nasema ni usanii.
Lakini
Ama muoni kama ni usanii?
Wa kuigiza.
usanii wao
Uigizaji huo.
wanamuiga Suluhu, lakini wanamuiga vibaya.
Wanamuiga, wanajaribu kumuiga Suluhu lakini wanamuiga kwa ile njia mbaya. Ndio hapo pia pande ingine unajua kuna ile kitu tunasema, kuna hii kitu kile unaweza fanya kizuri na kile kibaya. Sasa mi pande ingine uangalia, ukiangalia pia wajafanya pia kibaya mingi. Kibaya iko ndio, lakini sioni kama ni mengi ama sioni kama ni mengi hiyo mabaya, sio?
Hakuna kibaya mingi.
Ni ile tu kuna tu ugomvi tu fulani ule Suluhu ama anataka kuweka tu vidoido zake alete ile ubifu, na si hiyo ubifu hatutaki.
Oh.
Sisi Kenya yetu kwanza tuna mambo mengi, ndio huyu sasa rais. Huyu rais hata tunaongelea heshima hapa, lakini mimi naweza sema Rais William Ruto, mimi nakupa heshima ndio jina lako, ndio pia mimi nina heshima zangu. Si ati mimi ni JJ tu, nina heshima zangu na ni vile mimi sipendi sifa. Lakini rais pia anatukosea heshima. Unapata rais anasema mimi nitawatengenezea hii, na unapata inafika hiyo sekta ya kutengeneza hii, hajatengeneza hiyo. Sasa hapo ndo itapata au maGen Zs yenye sasa tunaitwa maGen Zs. Na I'm proud to say that Gen Zs, yeah, because we are learned. Unajua saa zile umesoma na unataka haki yako, lazima mambo mengi yaingilie kati.
Uipiganie
Hiyo ndio tunajua. Ama si wewe unajua hata wewe Bwana Jeff. Si unajua?
Najua.
Sasa ndio maana mimi nasema huyo rais pia rais wetu inafaa kuna mambo mengine pia naangalia. Sana sana hii sekta ya vijana. Mimi nasema pande kama mwanaume saa hii kuna hii mambo alileta ati unafaa uoe. Utaoaje na hata kazi hauna? Utakula bibi. Ndio utakula bibi. Alafu nini? Utakula bibi ndio alafu bibi ndio ni kitoweo vile wanasema hivyo, lakini alafu utakula bibi tu.
Anakuwa kitoweo.
Huyo bibi pia inafaa ukule ukiwa na nguvu.
Ndio.
Si ndio?
Ah.
Sasa wanafaa watafutie vijana kazi, ukishatafutia vijana kazi, kijana ataoa. Hata sasa zile wachukua ushuru wake na anapata kazi, hata complain ama haezi complain. Lakini sasa unapata hii hata hiyo heshima hakuna. Kwanza hawa watu wanaiba pesa. Bwana Rais unasikia bilioni ngapi ameenda kakopa hii uioni, hiyo bilioni uioni, na anakopa kwa niaba ya Mkenya, mimi Mkenya. Sasa unaona yeye ananiumiza na ananikosea heshima.
Oh, sasa unasema swala kubwa ya rais kukosa nidhamu kwa vijana ni kuleta ahadi hewa.
Analeta ahadi ambayo hawezi timiza, hatimizi ahadi.
hewa atimizi
Hiyo ndio inafanya sasa hata hao maGen Zs wanakasirika. Wasituweke malawama sana. Msituweke malawama sana. Unajua hata wewe ukiwa unapata ile chakula na unavaa, unajua uko smart, yani uko smart. Unajua hata wewe unajivunia. Unajua kujiheshimu wewe mwenyewe ni kitu ya maana sana. Ndio uheshimiwe hata hapo kwa community ama society. Unaona? Lakini kama wewe mwenyewe hujiheshimu, hautajiheshimu kwa nini? Hautajiheshimu pengine, Unaona, inafaa nikuwe na hata nguo nzuri, inafaa nipate kazi. Lakini unaona kama moyo, unasema sasa kazi nitapata ndio, lakini kazi hakuna, umetafuta.
Hakuna.
Kazi yenye unapata ni kazi ngumu, na kazi ngumu pia haiwezi mudu. Haiwezi mudu Bwana Jeff, haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Hiyo ni ukweli wa maisha. Yenye tutengeneze maisha. Kisha utaona tu maGen Zs wataishi tu vizuri vyema. Mbona wajifanya hivyo Bwana Rais? Mimi nakuomba tu. Bwana Rais, fanya mambo Bwana Rais. Tengeneza alafu uone. Hiyo tu.
Aya, Bwana Rais, nadhani umesikia vizuri sana
malalamiko
malalamishi ya vijana. Hautuheshimu na utuheshimu kwa sababu unaweka ahadi hewa na umesikia. Baadhi Austin.
Ah, bazuri.
Bazuri. Wewe una maswala gani? Maswala yepi?
Mi kwa masuala ya JJ nataka kumwambia hivi JJ, nimesikia ameongelea watu tumesoma, si ndio? Na watu pia wako na haki zao, tunajua mbona tuko hapo, eh? Ndio maana nilikwambia lazima uangalie hii kitu. Kuna watu wako hapo heshima juu ya haki, mtu anajua haki yake. Haki yangu ni nikishasoma nafaa nipate kazi, nafaa nifanye nini, unaona?
Kweli.
Sasa hapo pia heshima pia inaingililia hapa kati. Ndio maana saa zile nani alikuwa ananiuliza, ananiambia sijui haki haingilii, lakini ndio maana nilijaribu kumwambia saa zile haki pia lazima iingilie kwa heshima.
Ot.
Haki yako ndio itafanya nikuheshimu. Wewe uko na haki kukula, mimi nakunyang'anya chakula yako, utaniheshimu kweli?
Hiyo tuko umenikosea heshima.
Mbaya. Sasa tunaangalia pia
Umesema sasa mnaambia hawa watu hawa magavana, ma MCA, manini.
viongozi.
Heshimu mtu ndo itwe mheshimiwa.
Ai, si ndo?
Hiyo ndio kitu mnamaanisha.
Kwanza hapo kwa magavana na waheshimiwa kwanza. Nyinyi waheshimiwa, mimi nawaona sana nyinyi waheshimiwa.
Mheshimiwa, respect.
Unajua mimi si watusi, mimi sijasema na watusi. Mimi situsi mtu mimi. Kwanza mimi kama kuna mimi niko na heshima zangu na hata nyinyi mwajua.
Uko na heshima. Tuwajua.
Najua.
Mimi niko na heshima zangu. Mimi narudi kwa hao waheshimiwa. Unaona waheshimiwa hao? Kwanza waheshimiwa ndo wanatumia vibaya sana. Na mimi kama mwenye niko na haki yangu, siwezi ruhusu ama siwezi kubali nafuata mheshimiwa. Mheshimiwa anaenda anapora pale milioni kama anapora bilioni kama juzi nimesikia mwingine ampatikana na milioni ngapi ile?
38.
Milioni ilikuwa ngapi ile?
63.
63.
63, milioni 63 imekaa tu kwa nyumba, wafanya nini?
Cash.
Na mimi Gen Z sina kazi. Nini akili gani hiyo itaniingia mimi sasa kama Gen Z? Sasa ndio maana nasema unaona hata saa hii na huwa nasikitika sana juu kama mwanaume maisha yamekuwa magumu kwa mwanaume, na wanasema ati sisi wanaume inafaa sisi ni wanaume tu sukume tu hivyo.
Bwana Jeje
Hapana, ni ngumu, ni ngumu. Mwanaume pia wao waheshimiwa wasitumie vibaya.
Bwana Jeje
Hao waheshimiwa kwanza hizo pesa wanapora, inafaa wanapora na unatengeneza nao kitu yenye unaona. Si ati wanapora tu wanaweka tu kwa mfuko.
Kwa hivyo tu wapore tu.
Bwana Jeje, nikiweza kuuliza swali. Venye serikali ilienda na kumpata huyu mtu mwenye aliiba 65 billion, million ama billion, ni million.
Million.
Wewe kwa maoni yako unaona serikali inajaribu kuanza kufanya kazi kwa sababu kwa campaign kwa hiyo kura itakayopigwa ama inajaribu kutufunika macho? Wewe unadhania serikali inajaribu kufanya nini? Inafanya kazi ama ndo inajaribu campaign?
Unajua umeuliza swali njema, swali nzuri sana.
Wewe
Na hiyo swala pia inaweza kuwa tatanishi kidogo. Unajua kwa sababu gani? Unajua ule ni swala ya wizi, si ndio? Juu huwezi niambia wewe uko na bilioni ama milioni 50 hata 56 ndani ya nyumba. Inafanya nini ndani ya nyumba? Ingekuwa ni mtu wa kawaida ampatikana nayo hivyo. Unajua wewe sasa wewe wanasema wewe kuna kategori fulani. Sikuwauza uza vitu sijui gani gani, wewe wajua hizo. Nasema hizo ndio wanaleta pesa mingi. Lakini ukipatikana na milioni 50 na kwa nyumba hiyo unajaribu kutuambia nini? Hiyo si waiba ndo tuende hiyo election nyingine, uchaguzi ujao, ipate waweza fanya kampeni kutumia vijana. Na si ifai. Unajua wanasema tuko na demokrasia na nchi yetu na demokrasia hamna, hamna, hamna kabisa. Tusidanganyane. Hamna. Hamna.
Demokrasia umepotea.
Demokrasia hamna hapa Kenya.
Na ukiweza ongelea ile masuala ile quarantine inayoundwa katika Laikipia.
Ilipotea kitambo.
Wewe unaweza sema vipi? Unafikiria Kenya inajaribu kufanya vipi?
Kenya. Unajua sisi ni wa Kenya, sio? Na unajua tunatafuta pesa. Hii ni njia ya kutafuta tu pesa. Kwani hamkuona hapa mwaka 2020 hamkuona? Si mliona tu. Hii ni pesa tu ndio watu wanajaribu kutengeneza. Unaona? Wewe hebu niambie wewe kama hii ugonjwa unasikia ugonjwa inaua mapua, damu inatoka kwa mapua, sijui wapi wapi huku chini chini. Yani mahali popote mahali kuna shimo ati damu yatoka. Ugonjwa gani huo? Huo ni ugonjwa hatari.
Sasa unajaribu kusema
Lakini sasa wale wanaona hii ugonjwa ni hatari na wao sasa hiyo pia nitasema ni heshima, lakini sasa unajua sisi binadamu sisi ni ovyo tu.
wanatukosea heshima.
Sisi binadamu tumekuwa ovyo. Kwa nini? Unajua bwana ule bwana Trump huko, yeye mbona yeye wakubaliana hiyo mbona bwana Ruto kukubaliana na yeye kufanya upuzi hapa Kenya? Na anafanya by force. Unajua anatumia force. Hiyo ndio kitu sasa inafanya watu watakubaliana naye. Lazima watu unaona? Sasa hata hiyo pesa kipata wewe utapata hata hiyo shilingi utapata. Unaona sasa hapo ndo saa.
Sasa na nikiweza ulizia ni masuala yepi ya joto yenye serikali inafaa ifanye ndio tuone Ndo wasitukosee heshima ili tufanye kazi kwa pamoja.
Tukianza na naona kwa constitution ya Kenya na kuna public service. Sasa tukianza na hiyo, wanatukosea heshima juu hatuhusishi sisi kama vijana. Mimi sijaisikia mtoto amehusishwa kama kuna kitu yote inaenda kufanywa
Lakini kukiwa na forum zingine kama Madaraka Day nini, nasikianga wanaita wale vijana wa kazi mtaani wanaenda kule.
na wanapatiwa nafasi ya kuongea ama wamewekwa wajaze kiwanja.
Wapewe nafasi.
Si wamewekwa tu wajaze kiwanja waonekane walikuwa. Maana nakwambia saa tukianza na rais wetu amekosa heshima kwa constitution yetu ya Kenya, katiba amekosea heshima. Pia si wenyewe tukakosa heshima kujihusisha zaidi. Unajua tumeacha vitu zingine sasa hazituhusu, sasa tushughuliki. Unaona, inafaa pia sisi tuanze kushughulika vitu kama hizo. Nikuja kwa maneno yako ya Suluhu ile yenye ulikuwa unasema Suluhu na Mokaya, Suluhu na Njakamfine.
Njakamfanya.
Ye pande yake anaona ako sawa, juu anaona mkifanya hizo vitu hao watu wakienda huko wata influence wale wasee wakose tena heshima. Juu akiona anaona ni kama hawa watu wamekosa heshima kwa nchi yetu hapa.
Yeah.
Sasa akienda huko ataona ni kama itakuwa ni kama ni influence. Sasa yako tu sawa pande yake, si sasa tujui pande yetu tunaona aje. Maana nikwambia kuna boundaries, unaona sako yako pia vile ndugu yangu alisema kwa Bazuri. Sako yake anaona ukiingia hapo wewe ni wewe bibi karibu
Oh. Bazuri. Ni vitu gani serikali inafaa ifanye ndio tuone heshima inadumu kati yetu na serikali?
Unajua kwanza, ndio uitwe mheshimiwa lazima ukuwe umechaguliwa na wananchi. Unaona? Yaani hao wananchi waliheshimu vitu zote zenye uliwaahidi, wakaheshimu maneno yako yenye uliwaambia, wakakuchagua ukaitwa mheshimiwa. Sasa hiyo ni mheshimiwa, hutaki kuheshimu wananchi. Na leo pia sisi tunaongelea hapa heshima. Na nyinyi waheshimiwa pia lazima muongelewe. Hivyo lazima tu mheshimu wananchi venye wanataka, mwapigie mboka wanadai. Heshima tu kwa kila msee, hadi gava, tuwezi lia ati gava gava. Anza na mheshimiwa karibu na wewe. Anza na huo nyumba kumi. Kama kuheshimu, enda kwa chief. Kama kuheshimu, enda kwa mtu next. Hadi penye utafika mwenye anakuheshimu. Huwezi kosa mwenye anakuheshimu.
Yeah.
Ni hivyo tu.
Mdagala, wewe unaona ni swala gani inaweza ingizwa ndio ikuwe tunaweza kuwa tunaheshimiana na serikali?
Serikali kitu ya kwanza si ni hiyo tu hizo ma promises zao tu watimize tu, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Wow.
Kitu ya pili ni hawa wasee wenye tuna ndio sasa ukuwa umechaguliwa, wasee wamekuchagua, hiyo ni kumaanisha wamekuaminia na wanakuheshimu. Sasa ukiingia hapo unafanya ndio uheshimike sasa, ndio heshima yako sasa, hiyo heshima idumu. Lazima uonyeshe hiyo heshima yako. Lazima ui earn. Unajua respect is una earn. Sasa lazima ufanye upige mboka, upate sasa kusema bana huyu msanii alitutengenezea mtaro kutoka hapa hadi huko juu. Huyu msee alifanya hivi. Hivyo sasa unasikia sana kuheshimu na bado hata unapata na ndio kwa maana wanakurudisha tena. Juu wanaona wewe ni msee unawaheshimu. Tumekuchagua unatufanyia vile nadai na bado tuko tu bie. Ni hizo ahadi tu watu watimize hawa wasee.
Kweli kweli. Ajode, wewe unasema
Wanasiasa si waheshimiwa.
wanasiasa heshimiwa. Ni?
Hao ni wanasiasa.
Wanasiasa.
Wanasiasa ni wanasiasa.
Siasa. So unajua ukimwita mheshimiwa, wewe pia ni mheshimiwa kivyako. Kuna watu wanakuheshimu na pia kuna watu wanaheshimu. Sasa tunakosoa kuwaita au ni wanasiasa. Sasa ahadi zao tunafaa watimize kama wanasiasa, si waheshimiwa.
Oh, hiyo iko poa. Na sasa kiulizia ni zile sisi kama sasa hiyo ni sisi na serikali. Sasa sisi kisisi. Unajua sasa pia sisi, unajua mimi serikali wewe ndio uko karibu na mimi. Heshima inaanza kwanza na mimi na wewe. Ndio sasa serikali. Kitu kinifanyikia sasa ni zile masuala yepi yenye nafaa mimi na wewe ni consider ndo nisiwahi kucross, ndo tukuwe na heshima, ndo maisha iflow. Kianza hapo kwa JJ na tunataka tukila tukimalizia tukiana na masaa.
Ah, oh, sawa. Umesema heshima sisi kisisi.
Sisi ni masuala yepi yenye tunafaa wewe unafaa kuwe nayo ama mimi nafaa nikuwe nayo ndio ikuwe tumeheshimiana day to day basic life.
Unajua ukisema hivyo hiyo inatoka katika ile hali ya kushindana. Sema hivyo hivyo vile umehitaji, hiyo inatoka katika ile hali ya kushindana, lakini haifai hivyo. Inafaa kama ni heshima ni kila mtu, mimi nakuheshimu, ila uko nayo ama hauna, nakuheshimu.
Sawa, hivyo. Isikuwe ati mashindano. Unajua tukiweka mashindano sasa itakuwa mbaya zaidi. Ya kuna mahali tunaelekea kama sisi wenye dunia. Tutasema na wenye dunia kwa sababu sisi tuko kwa dunia na tunatengeneza heshima sisi wenyewe.
Heshima ni heshimu. Ndio maana nilianza na boundaries na nini.
Malizia.
Nilianza na boundaries, ndio. Unajua najua kuna mahali penye nikifika utakasirika. Mbona niendelee kusonga huko ukasirike To consider boundaries zetu.
Boundaries. Sasa consider boundaries.
Hiyo ni kwa vijana wote, alafu tupunguze wivu.
Wivu.
Wivu na tumbo uchungu bana, mtaumia.
Pendane.
Tupendane tu.
Bazuri. Wewe unasema vipi? Ni masuala yepi yenye nafaa izingatiwe ili sisi wenyewe tukuwe na heshima kwa kila mmoja?
Mimi nikimalizia tu ni niheshimu, nikuheshimu. Sasa jua wewe ni mkubwa wangu, wewe ni mdogo wangu, bora tu mimi ndakuheshimu. Pia wewe tuangalia tu sako yangu, ndaangalia sako yako, ni hivyo.
Mdagala. Masuala yepi tunafaa tuzingatie? Which tunaangalia nini?
Ai, ni hivyo tu. Wewe tu ni heshimu, nikuheshimu. Hakuna kitu ingine. Hivyo ni heshimu.
Heshima is a two-way track.
Wewe tu hiyo ni wewe ni heshimu. Upate sisi tuko tu polite. Bana.
Iko sawa hivyo venye baraza imeamua. Huwezi kuwa mheshimiwa kama mheshimu mtu. Heshimu watu ndo tukuite mheshimiwa. Na sisi wenyewe tuangalie boundaries. Umesikia wenzangu wamesema boundaries na kuheshimu tu vile tu tuko tu hapo. Heshima inafaa ikuwe hivyo. Na tukiheshimiana tunainuana, tuache wivu, tuache ubinafsi na mambo itakuwa sawa. Wanajore, keep it locked. Asanteni sana.
Story ni za JJ.
Wagwan. Story ni za JJ hapo YouTube, TikTok, Instagram, Facebook.
Waambie kwa ukuta pale.
Na hapo ukuta nizawazumia cameraman wangu, nizawazumia hapo kila mahali.
JJTV.
Tuko hadi Spotify, JJ. Tuko kila mahali.
Mashabiki, mashabiki, mashabiki.
All social medias. Mashabiki pia unaona hapo kwa background.
Aya, Jack Male,
Shabiki.
Aro.
Jack Male.
Yeah. Lock.
To the top.
YouTube hapo.
Baridi.